Pa Bugo Sud ni wasiwasi na oga yenye kutokana na shambulizi ya kundi la kijeshi ya Hodari, hali inayosukuma wakaaji wa moja wa Bugo kukimbilia ngambo ingine pa Irusangi na wengine kuhamia ngambo ingine pa Bugo Nord. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord. Baba Papi na Mama Papi wanahuzunika sana kisha kufahamu kama mtoto yao Papi alienda kujiunga mkundi la kijeshi. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki cha leo.
Bitabu.
Abe.
Unasikia baridi? Tuko sama kwa mkongelatere.
Bisa. Naona nipatie sa sheria. Wakati mimi nasemaka watu ya Irusangi ni watu wabaya sana. Wanatuacha mwai baridi kabisa na wanajua kama tunakimbia insécurité Bugo Sud.
Tabu.
Abe.
Tukwe lakini wavumilivu kwanza.
Hata nje mtu anavumiliaka. Baridi yapata hapa.
Tungale nafika, sijana usiku njo tulifika hapa Irusangi.
Ndio.
Hayakuwa nyuma, hatuyakawia kusudi tuseme kama hawapendi kutupokea huku kwao Irusangi kwenye tulikimbilia vita.
Mimi nakula pia bisafi. Utaona batatuacha tukufia hapa nje. Ujiulize sasa njala plus baridi egal kwa. Jumi hapa njala shantetemesha butumbutumbu. Na baridi shantetemesha mifupa na minofu. Na mimi sasa ndakuwa mgeni wa nani mwa hii jenama ya hii nchi?
Pengine ni juu viongozi habayasikilizana juu ya kutupokea shie barefugee kutoka Bugo. Na hii shambulizi ya kushitukia, batu wakupata tagisi ya kuleta vitu vya kujifunika. Sawa mie mwenyewe milio ya masasi ilikutana kukazi. Sina hata kitu, bila msaada, sijue ndakuwa mgeni wa nani.
Sina mimi masasa nikutana niko msoko ya kumipaka. Ukisikia mtu anasema wala yafikiwa wako. Nilikimbia bila kuangalia nyuma wala mbele. Maraba bale ba maiboba banachungaka kila kafijo tu kadogo kaingie musoko baibe vya watu. Maraba ndio walikuwa ba kwanza kukimbia.
Bitabu, usijali. Juu mimi nadhani hii ni ya muda tu. Hatuna siku mingi tutarudia kwetu na tutarudilia maisha yetu ya kawaida. Ni boga njo iliacha tunakimbia. Juu mpaka saa hii hatuyajua ilikuwa nini au juste.
Nini? Mimi naona kama uko nalota kabisa.
Mama
Maana yoje kama vitu vilishaharibika. Haiko leo wala kesho ndio tutarudia kwetu Bugo.
Acha kwanza mzaa. Mbona unaniogopesha?
Basi ni vya mizaa.
Bilishaharibika njo kusema nini? Huko tunawaza na unavihakikishia.
Kama una habari unauliza. Isa nyani kwa nakuelezea hapa. Aseme barebele ya Hodari balisha kamata Bugo Sud yote. Na aseme bi Margarita na pengine batumishi yote ya serikali balikamatika mateka.
Bitabu. Nilikuwa nataka anza aminia masemi yako. Nilikuwa ilishaanza niogopesha grave. Lakini hii yenyewe unaongeza aseme banakamata Bi Margarita mateka.
Basi ni bongo.
Njoo inaharibisha vyote sasa. Lakini kwanza na wapi njoo uko unatosha hizi habari zako?
Bisafi. Mimi nakuwa branche sana.
Mimi unisamee yangu baridi na tani huu.
Hata mundoto mimi naweza tosha mo info. Mie tabu. Naweza kosa vya kukula. Lakini habari, mimi sikosake habari.
Mama we. Mbona sasa mie jamaa yangu yote ilibakia Bugo Sud? Mimi naogopa ule mdogo wangu mwenye watu ya Hodari balibebaka mupori na kinguvu.
Sikia sasa vyako.
Mie wabo. Na kafanya siku za mingi sana kule. Uniambie sasa nevi batu ya Hodari njo banakamata Bugo. Atakuwa mgeni wa nani ule mdogo yangu?
Maraba unanishangaza sana.
Na nini dada?
Jamaa yako ilibakia Bugo njo kuna sikilia huruma, kosa jisikilia wewe peke huruma. Hapana.
Mungu we. Kama niite nani sasa? Kusudi nijue hali ya bandugu yangu. Lakini bahati mubaya, rezo ya kwetu Bugo haiwezi pita huku Irusangi. Kama mimi naweza tosha karte sime ya huku wapi?
Achana kwanza na makarte sime.
Njo.
Sasa ni kutafuta kwa gisi ya kukula na gisi tutaishi huku kimbizini.
Mungu we. Tabu.
Abe?
Angalia kule.
Nini? Nini?
Geuka, geuka, geuka uangalie.
Nini?
Si mutoni ule komersante wa hapa Irusangi mwenye alikuwa anavuka kila siku.
Mutoni? Mama, mama, ngoni jifichike.
Njoo ule mwenye anatokea kule mbele.
Asiwezi penda hata jua kama niko mkimbizi huko kwabo Irusangi, siwezi penda.
Yesu.
Mutima.
Mimi nakwambia hapa rai nataka niua manake hawezi ona hata.
Raha gani Kambale?
Manake uone. Na kwanza kisi niko naona. Hii mimea yote itatipuka bien sana manake.
Ndiyo.
Mutima nikwambie. Hapa niko na sagisi apre hapa. Ndenda kunywa kichupa kia baridi kia munene alafu.
Abo, mimi nadhani uko tunafahamu za.
Hapana.
Yewe si Kambale. Unasababu kama hii projet ilikuwa kuunganisha vijana ya Bugo na Bamuumuro na kutusaidia tupate pesa tuweze jigaramia.
Hapana, si sababu.
Na pale hakuna hata mwenye anaweza kuona tushitura na tumakadoto kidogo kidogo.
Lakini bado nasema kweli Mutima. Mimi nakumbuka Mutima.
Ni huruma sana Kambale. Kuona tunataka faidika mwa hii projet yetu ya ulimaji wakati ule Petit Papi haiko tena na shie.
Bia papi tena.
Juto alienda jitupa mwa ile kundi ya kijeshi ule Petit Papi. Anatara te kwa hii mavuno kabisa.
Yake
Nadhani akwenda ingia mwa ile kundi ya kijeshi ya udari yenye kunaleta usalama mdogo kule Bugo City.
Ema, lakini nawe Mutima, mbona mshanishangaza lakini? Na unataka kukosa vile tu mwalimu. Mulishajikosesha raha juu ya papi. Aye tu. Mbona haiko hata bebe ule? Anajua peke mimi tafuta kule kunyaliendaka.
Usiseme vile Kambale. Unakuwa sasa vile unasababu kisi mwalimu alikuwa anapiganisha sana shule papi akwe mzuri. Alikuwa anamupa mashauri ya mingi kabisa. Ye baba we, ukomprendre kama kupotea ya papi, mwalimu haezi kuwa hata na furaha pe.
Mutima mimi nayua. Nisikie kwanza wewe peke nikwambie mzuri. Papi peke alijaribishia. Alijaribishia wakati aliacha kutusogelea shie na kusogelea mwalimu. Na ile njoo wakati anaanza kunywa pombe, anaanza vuta mabangi na ingine kitu Mutima. Mimi nawaza na ile hali ya baba papi, ile ukosesha jamaa yake amani saa yote, inaweza tuma mtoto anafika mwa ile hali mpaka leo.
Kambale, ni kwepesi sana kwetu kusema vingine vya kusaidia papi mpaka afike mwa ile hali. Me inafaa kwanza sie peke tujichunguze, eske tulimwachilia wala tulimutupilia?
Tujichunguze hata.
Ndiyo.
Aye tu, mbona mimi sielewi hata yuko anasema marama Mutima?
Sikia Kambale, kumbuka ile wakati nilikuwa nakwambia twende una papi mwa ile period alikuwa ashapitia mashida mbalimbali. Wewe ulikuwa unajifasa vile haujali hata na kitu. Ulikuwa unapenda hata usibisikie.
Mutima.
Kara.
Angalia kwanza kule. Mama ona wale watu mbona ba mingi.
Ye baba we.
Na banakuwa uko tuko. Banakia fani maraba sa.
Bafite mitwaro nyingi cyane.
Ya.
Bako na mizigo ya mingi. Banaweza kuwa banatokea wapi?
Na mimi sina hata idea hata kabisa. Ona kisiba kwa tembea. Niko saba nachoka sana.
Cyane.
Ya. Mutima. Mimi nakumbuka.
Nakumbuka nini Kambale?
Leo usubuhi ku radio walisema Bugo Sud kuko vita.
Kongwichi?
Mimi nawaza babatu. Ni bakimbizi. Gisi bako wanatembea vile, iko sababu wanakimbia vita kule Bugo Sud.
Yodi.
Ya.
Oui, ingia.
Ma psychologue, jambo.
Jambo sana mwalimu, karibu sana.
Nashukuru sana.
Natuka niliwazia tu kama inaweza kuwa wewe.
Okay.
Unakuwa na zoezi ya kutokea polepole.
Abo?
Ndio.
Ah, basi mama psychologue. Bazazi yetu batufundisha kama inafaa kujikaza sana kutokea polepole kwa munganga. Juu mtu ukitokea mbio mbio ni hali mwa hivi sagizi ya bukusadabu haiko bien.
Kabisa useme hata bongo mwalimu.
Ndio.
Ma ile ni maadhibisho ya mzuri sana.
En tout cas. Sasa mama psychologue, habari ya Nelly?
Nelly alishaanza kuwa ta bien.
Ah.
Ndio, hali yake shanza ta jameliore.
Okay.
Et d'ailleurs tulikuwa ta naanza panga kumpatia sortie arudie kunyumba.
Habari ya mzuri ile.
Vraiment mais
Menyi tena mama psychologue?
Non.
Eh.
Usiogope mwalimu, haiko hata probleme ya Nelly.
Ah.
Ndio, ni juu ya zile maatake jeshi hodari kunafanya Bugo Sud. Niko naona saa vile akitoka muhopitali sasa hivi. Kisha nyuma anakia pata zile mahabari.
Aha.
Vraiment anaweza reshite tena.
Ah. Mimi nakuelewa kabisa.
Asante sana kunielewa mwalimu.
Mama psychologue unasema kweli? Juu nakumbuka wakati nyingine Nelly alitoka kule Bugo Sud. Alishambuliwaka sana kule na waasi ya mkundi ya kijeshi.
Kweli?
Mimi nawaza akitoka mahopitali kwa masiku za hivi, masiku za insécurité. Kuko tena riski anakumbuka vya zamani. Kisha itamtia muhali ya mbaya.
Vraiment. Na ndio maana inaomba tukue trop prudent.
Sana kabisa.
Ndio.
Mama psychologue iko saba natoke?
Oui, sukuma mulango. Mulango iko wazi mama.
Binamu.
Karame, mwalimu.
Namna gani? Niko hapa.
Cho kuniambia hata sungesema bakie niita binamu yangu siku mingi kabisa.
Si akawa hata hapa na mimi nafika. Siku mingi sana.
Nafurahi kukuona binamu.
Acha kwani simame nikuhobere.
Siku mingi.
Binamu siku mingi sana. Nafurahi kukuona kabisa.
Na mie.
Asa Neli rafiki yangu.
Mama.
Mbona uyaniambia hata kama machi ilikuwa ye?
Machi ilipita mzuri sana kabisa.
Kweli?
Ekipe yetu hata njo iliganye.
Ah bon? Félicitations sana, mimi nafurahi kusikia hivi.
Merci, merci.
Mama psychologue.
Oui, mwalimu.
Maki mwanza organiser hapa mamache mbalimbali.
Ndio. Tunaanza kuorganiser hapa ma activité récréative za mingi sana.
Okay.
Kwa mfano leo tulikuwa tana match ya football na basket juu ya kudistraire bagonjwa wetu wenye biko hapa ku centre.
Ah.
Ndio.
Ile ni programme ya mzuri sana.
Vraiment merci.
Hasa lakini mama psikologe.
Neli.
Uliniambia ngisi nilishaanza pona.
Ndio.
Ngisi mwalimu nana gya kutusalimia hapa manake utanipatia sorti nirudie naye kunyumba.
Na mimi nilikuwa tena ile nia. Lakini
Tena nini mama?
Nishona kama twende polepole na maneno.
Hapana, manake tena nitabakia mwa hii centre.
Neli.
Usikuwe presse mama.
Hapana mwalimu, nini yenye haiendeki kuko nini?
Rafiki yangu.
Jikaze kuvumilia.
Mimi nilishakuwa tayari kurudia kunyumba.
Mimi napenda bakia kwanza kidogo mwa hii centre.
Hapana mama, mimi niko tayari turudie na mwalimu.
Neli.
Nilishapona.
Mungu asifiwe kabisa. Kona tunafika humu mukaa ya basoda yetu.
Kwa fasili kabisa.
Hapa sasa yenye haiko bala. Haiwezi hata tuma tunapoteza maisha.
Mara minjo kiongozi kabisa.
Ema, Bi Margarita, jana unasema vile.
Mwai hali ya vita. Mimi sa vile kiongozi nilipasha kuwa pembeni ya population juu ya kubatia moyo. Angalia sasa leo kusudi tufike umukaa basoda, mtu kuna tambala chini sa vile panya. Mio mimi nakia jifichika sasa. Sama population iko mushida, sijue.
Bi Margarita, hali haiko mzuri. Kila mtu mwa hii situation ni kuangalia kwanza ngisi ya kujilinda yeye binafsi, ngisi ya kujilindia usalama.
Kweli kabisa. Hapana.
Jeshi ya serikali iko nafanya kazi, eh? Bi Margarita, Ungikuwa jeshi ungikamata silaha hauko. Juu Bi Margarita, ukikuwa na waza seme kama mwa hii hali ya vita unaweza kinga kila mkaaji wa Bugo kwa hizi masasi zote zenye ziko zinasikilikana, Itakuwa kujidanganya kabisa. Bi Margarita, unajua kama haingekuwa ule binamu yako Makasi, kama hatukutoka hata mwako mpaka ngisi tunafika humu muka.
Ona tu. Kisha tuwe kama yeye iko wapi?
Antuka, na leo minetika kama ni soda wa kukamilika kabisa. Uliona ngisa likimbizana na bale barebele benye balikuwa bashafika karibu ya nyumba yako, na pale njo sa kwenye kabisa tulipata ngisi ya kuchomoka na shie na kukimbia mpaka ngisi tulifika hapa.
Maskini binamu yangu alikamata riske kweli
ya nguvu sana.
Inaonekana hivi anakuwa sa mudifficulte na hakuna tena gisi mine za msaidia.
Soda ule.
Sinjo wakati sasa yenyewe tulipasha kuwa na population pamoja kubonesha kama tunapasha changia magumu yote pamoja.
Bi Margarita, we njo kiongozi wa Bugo, ni ya maana sana ukwe msekurite. Unajua ngisi batu wanaweza vunjika moyo sai kama wanasikia kama ulikufa, wala kama wanasikia kama adui alikukamata mateka, eh?
Okay. Hakuna muda wa kupoteza. Di.
Nini tena iko kule?
Ni wawili mwende kule kudepoa silaha na bakuta kule.
Nilikuwa nishashtuka.
Sauti ya Kalashi ile.
Sergeant. Si wewe ndio unashughulika na bablesse. Bo sasa kamata batu wakusaidie mtafute kisi ya kutia tente de secours.
Umoja anakuya.
Angalia, kamata fungulo. Kamata fungulo ya nani ya depo ya masilaha.
Komanda Kalashi, jambo.
Bi Margarita na Mwele. Mungu asifiwe kwanza kuona mulifika salama mwa hii kamp.
Haikuwa fasili.
Kichwa ilikuwa shaniluma, nilisikia kama wale bajangiri balishambulia nyumba yako.
Usikie tu.
Haikuwa fasili.
Mimi nilijiuliza vitakuwa
Mungu alisaidia.
Tuliponyoka.
Tuko bazima. Niambi kwanza Komanda Kalashi.
Bi Margarita.
Alikuwa kule ku front.
Bi Margarita, ni vita. Mapambano ilikuwa makali sana, lakini hivi kwanza tunasimamisha mapambano. Si mnasikia kama hakuna tena masasi mu centre ville ya Bugo. Lakini shida saa hii ni kuona kama Hodari na kikundi yake ya kijeshi bana okipe fasi moya ya Bugo Sud.
Yes.
Na mie kama vile askari siwezi itika Bugo ikuwe saa vile yenyewe nagabulika.
Vraiment.
Na ndio maana nilukia hapa muka kutafuta vifaa.
Mzuri kabisa.
Komanda Kalashi, au kuona Makasi gisi uko nakuya par hasard?
Bi Margarita. Hamkukia pamoja?
Hapana.
Tulikuwa pamoja. Me tukajisepare wakati nye shambulizi ilikuwa ya nguvu sana karibu ya kwangu.
Ah bon?
Njo Makasi alipima kubazubalisha, akakree make madiversion fulani kusudi tupate gisi ya kutoka.
Yenjo alitukwepesha.
Na njo gisi tukatoka. Depo tulitoka na gisi tunafika hapa hatuna hata habari yake na telefone haiko napita.
Sina ta trace ya Makasi.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Binti Neli ambaye alisumbuka muda mrefu na vidonda vyake vya ndani, hali yake ya afya inakuwa vizuri. Ila kufatana na habari za usalama mdogo zenye kutokana na shambulizi ya kundi ya kijeshi ya Hodari pa Bugo Sud, psikologi anaamua kutoruhusia Neli kuondoka muhopitali. Anafikiri hiyo hali inaweza tonesha na kulamsha vidonda vyake vya ndani. Je, kisha kusikiliza kipindi cha leo na kisha kufuatilia hali yote ya traumatisme ya Neli tangia hapo mbeleni, maoni yako ni gani kuhusu hatua ya psikologi?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.